Na watu sana sana wanajua ni Wajaluo, anawapeleka kwa maandamano, Wajaluo wanakufa, anaingia na handshake, anaingia kwa serikali. Watu wanahisi kwamba Raila huwa anaogelea kwa damu ya watu na ndiye amefanya Wajaluo wamekuwa maskini.
Wajaluo gani maskini? Hao ni Wajaluo gani? Iko mali watu nakula na jigas kuliko Central. Usasikia jigas imetangazwa ya kombe inaenda kunini ama hiyo si jigas, mali jigas iko ni utajiri. Inaleta watu jigas. My friend, mali watu wanakunywa pombe sana, si frustration ya maisha. Unajua watu wanasema Wajaluo tunakufa na ukimwi. Bro, hii ni hesabu tu napiga. Mtu anakufa na ukimwi ni mtu ameshiba, unaona ameshiba ndio anaona kitu yake inasimama. Mtu ako na njaa, ukienda hapa Turkana, ukiangalia nini, ukiangalia statistics ya ukimwi, utapata Luo Nyanza wanasema ukimwi iko juu, Central, Rift Valley, Western. Kwa sababu gani? Watu wanashiba hiyo area. Na sana sana inaulidi kwetu kwa sababu tunashiba. Ukisafua samaki yako samaki sita, umeuza nne. Umeuza nne. Hii ingine umepeleka kutengeneza na ugali ya mtama. Hii change imebaki unaangalia nini? Si kwenda kurelax. Na hiyo kurelax ndio unasema wacha ng'ombe ikufe na nyasi kwa mdomo. Na hapa Central watu wanakunywa pombe mbaya. Mtu anakunywa pombe ni mtu amekuwa frustrated na life, hana kazi, hana matumaini na maisha. That's why anakunywa pombe. So inamaanisha ya kwamba hapo ndio watu wamekuwa frustrated na life. Lakini ule mtu anakufa na ukimwi huko ni mtu ameshiba, anaenda kutafuta mali yake kurelax, na kwa hiyo hali anakufa na nyasi kwa mdomo. So huwezi tusema eti sisi Raila Odinga. Raila Odinga kuna handshake yote ameenda na government akosa tunakosa kusaidika. Alimake handshake na Moi in 1998. Tukapata Kisumu City. Aka make handshake na Mwai Kibaki, tukapata port, tukapata airport. Unaona? Aka make handshake na Uhuru Muigai Kenyatta, tuko na port. Ame make handshake na William Ruto, sasa tuko na referral hospital kama Kenyatta. Na sasa nini zetu zinajengelewa ile affordable house. So hakuna movement yote Raila Odinga amemake ambayo tujawahi saidika kama jamii. In fact sisi ndio tunatumia Raila Odinga vibaya.
Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo Gaucho, unamaanisha kwamba Wajaluo hawawezi pata kiongozi mwingine apart from Raila kusimama, kuanguka, afanye maandamano, aogelee kwa damu ndio aingie serikali mpate maendeleo?
Sisi ungeuliza Wakenya watapata kiongozi mwingine kwa sababu ukienda Coast ni Raila Odinga. Kwani wale wa Mijikenda ni Wajaluo? Kisii hapa Simba Arati amepata governor ni Mjaluo.
Lakini maandamano.
Oparanya hapa Kakamega wewe ni Mluya, unatoka hapa wewe ni Mwanga. Hapa Kunya kuna mali una support Raila Odinga kuliko nini? Juzi Raila Odinga kama amesema ya kwamba amesalamia na Ruto mambo ya maandamano ikatulia. Ni Wajaluo walikataa kwenda maandamano, si basi jinsi wangeandamania Nairobi, Coast, Central, Kisii, Ukambani na mahali pengine. Sisi Wajaluo tuseme tunafuata Raila. Kwa nini nini hivi kila kitu ya jinsi ile nini? My friend, hiyo ni beliefs. Na kama huyu mtu akutuna Wajaluo peke yake, kwa nini watu wanakuwa na unapiga mtu ana watu? Kwa nini mnapiga watu? Si hata watu wanaenda kukemea saitani kwa kanisa kwa sababu saitani yako na powers. Huwezi kemea mtu ana powers. Kwa nini akemea mtu ana powers?
Kuna mmoja kuna mmoja hapa anasema kwamba right now the president is now supported by two communities. How sure are you that maybe he is going to achieve the presidency? Kupata hiyo the second term atapata kweli?
Bro, nataka.